Na hata kuna nzuri ni vazi langu mimi. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad asema anna sahib al-kibri madhmum wa mutawaid yadkhulu jannata man kana fi qalbi. Sasa asema madhmum wa mutawaid wa anna al-kibri wazee, maana hapo kunakuwa kutembea kama kawaida, lakini ndio magoti naona.
Mume wangu, kwani umelala aje huku?
Eh, yaani hata nashangaa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa hapa naangalia upande mwingine, kumbe nimeshajaza.
Usiringe kwa namna yoyote, sababu huwezi kuwa sio Arabi wala tablugha aljibala tula, wala huwezi
Nimeshangaa umelala hapo kuanzia muda.
tembea polepole.
Ah, basi sijali sasa, nikiingia kwani milimani.
Wanasema slow sure, sio tembea polepole kwa namna ambavyo
Ah, ni sawa.
Ah, sikuwa
inavyotakikana.
Ah,
utazima
mimi nitazima, tangulia, mimi natoka.
Sababu tawadhu min alkhalqi
Ah, sawa. Hapo tujaza
mara kujisikia wewe uko juu au wewe mwenyewe ukajiinua ukawa na kibri, hiyo ni sifa mbovu ambayo aliokuwa nao binadamu.
Haya.
Inna almatlub fi haqi an yakunu abidan lillah, tunachotakikana sisi ni tuwe watumwa wa Mwenyezi Mungu. Minhuma wahidan minhuma, moja kati ya hiyo mbili, kadhaftuhu
Pata futari ya jioni, pata futari ya jioni, kula keki. Pata futari ya jioni, kula keki. Pata futari ya jioni, pata futari. Haya, pata futari ya jioni, pata futari ya jioni, kula keki. Asalamu alaikum. Chumai futari ya jioni
Sasa
5-1.
Sasa.
Sasa pesa moja ni ngapi?
Mm. Moja ni 5.
Patie mimi basi. Sasa niongeze moja kama
Moja
na niongeze moja.
Salamu alaikum.
Salamu. Nini bwana?
Sheikh, vipi hali?
nzuri sana.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Abdalla.
Abdalla, alafu unauza chakula Ramadhani, Sheikh.
Futari ya jioni,
Sasa ni saa ngapi? Sasa jioni kweli?
futari ya jioni
Sheikh, asalamu alaikum. Unaitwa nani?
Asante.
Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mwislamu.
Sheikh, vipi hapo unaitwa nani? Majina ya Kiislamu tulikuwa na mfungi.
Mimi kitu vizuri
Hata kama ni uhisi vizuri, lakini ni vizuri Unajua sasa Mwenyezi Mungu anasema usijikalifishe. Mwenyezi Mungu anasema usijikalifishe. Unasikia lakini? Umesema ni nani? Ismail Juma. Unanisikia lakini? Wewe shida yako ni nini? Haufungi kwa nini? Umri wako unaruhusu kabisa kufunga Sheikh. Mbona ufungi? Mwenyezi Mungu anasema al-Islam ndio. Na kama unajua hadithi. Sasa kama umesoma madrasa ni mbona ufungi? Kwa hivyo wewe unaenda na nini, unajishauri ufunge ama usifunge? Subhanallah, unafaa ufunge. Miezi ni 12, lakini mwezi mmoja peke yake ndio wa saumu. Sio tujikakamue katika kufunga saumu, katika kukamilisha nguzo za dini. Unapata lakini adini nasiha. Dini ni kunasihiana. Mwenzako kama anakosea unamrekebisha, sawa? Ismail. So umesema hujisikii vizuri. So sio vizuri ukule waziwazi kila mtu anakuona. Kuna watu wengine wamefunga lakini imani zao ni kidogo. Watu wanaona unakula watataka nao wafungue. Kwa hivyo jifiche mahali, umemeza kwanza dawa.
Dawa sijameza bado.
Hujameza dawa sasa unataka tena kesho usifunge Sheikh.
Ustadhi, lakini iftari ya jioni.
Sasa hivi jioni Sheikh. Umesema nani kwanza?
Abdalla.
Abdalla bwana. Juma, unanisikia lakini? Hauendi dini, dini imetoka mbali. Watu wameipigania dini. Wewe sio unasema ai leo nifunge. Ai leo sifunge. Leo acha nisifunge. So kama unakuwa unajiuliza kama leo nifunge, nisifunge, utakuwa unakosea. Sawa Sheikh Abdalla?
Sawa.
Alafu Sheikh, mbona unauzia watu unazungusha mikate kabisa mchana wa Ramadhani?
Iftari ya jioni.
Mchana jioni, lakini uzungushi jioni Sheikh. Ngoja kabisa paka jioni ndio unatafuta riziki yako. Hii ndio kazi unayofanya.
Ndio. Nataka kukulia wewe ustadhi basi.
Ha?
Nataka kukulia wewe.
Unataka kuniuzia paka mimi? Sio sahihi, sio sahihi.
Nakulia mimi.
Hapana. Sasa hapana. Wewe kama unataka kununulia, hiyo unaita kufuturisha mtu. Kwanza unafunga wewe? Oh, ni sawa. Kama unataka kufuturisha, wewe ngoja kwanza mwadhini akiadhini magharibi ndio utaninunulia, nitafuturu, nitashukuru sana. Ama wasemaje?
Sawa.
Sasa mashehe, inshallah itabidi muende kando kwanza. Hata kama ni nyumbani unakula huko nyumbani alafu unatoka. Alafu shehe, hii kazi naona kama wewe unaifanya baada ya magharibi.
Inshallah, inshallah.
Unanisikia lakini?
Inshallah.
Maana umesikia alafu hakikisha umemeza dawa ndio kesho inshallah utajisikia vizuri utafunga. Alafu shehe, mambo ya kujishauri kama ufunge usifunge, hapana. Unafaa ufu. Basi sio wachoshe. Hata kama mmenunua lakini mnafaa mji. Wewe ushakula tayari ama ndo mara ya kwanza unakula? Umeshakula tayari. Kwa hivyo basi hii ni zima tuna bado unakula. Inshallah basi, lakini mjifungie kando. Utumie dawa, alafu shehe, itabidi nikuite kando tuongee. Wamekulipa?
Bado hawajanilipa.
Ya shilingi ngapi zote?
Yote ni 20.
Oh, ni tano tano. Nitakulipa mimi basi shehe. Nataka tuongee maneno mimi na ni sawa? Sasa shehe, hufai kuuza mikate kwanza kipindi cha chakula ya Ramadhani.
Wangu.
Nakwambia amesema amewekelewa mbao, yani kwa lugha za vijana wa kisasa wanaita kibale.
Ah,
Nisema kibale.
makubwa.
Walikuwa sasa madogo yako na wenyewe, kwa sababu wale wamepata makubwa. Amesema wamelala kifika kulala kwao, hiyo mbao hiyo kibale ndio kimewaamusha.
Yule rafiki yako ni kama mlevi, siku hizi ni kama anatumia ulevi.
Ha, ulishai kumwona mahali?
Sijawahi muona, lakini si kawaida.
La, mke wangu yule rafiki yangu, huu ni mwezi mtukufu, sijamjua na haya, sijapigwa mbao wale kibale.
Wewe ushailala ukapigwa mbao? Huo ni mambo zake, tumwache.
Basi nakwambia labda amekorogeka, ndio maana nimemwambia kujeni hapa.
Amekorogeka hiyo, amechanganyikiwa.
Amesema yani nilitaka nicheke lakini nisaumu. Anakwambia mke wangu amesema amewekelewa kibale hadi bibi yake na yeye akaamuka.
Na ningeiona.
Nakwambia yani ni picha, hata tusiongea sana watusikize huko. Yani nakwambia mke wangu Sasa nimewaambia kujeni hapa,
Hodi, hodi, hodi.
Karibu,
Hodi huku.
karibu sana.
karibu.
Rafiki.
Mwalabu.
Naona shemeji kidogo anavutavuta mguu. Kwani karibu ingie choo.
Ni umbu hao, si umbu ndio wamezali.
Karibuni mshemeji.
Shemeji yangu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam shemeji yangu kipenzi.
Haya, mpenzi wangu, mambo?
Poa.
Jamani, ugeni umeshafika.
Haya, shemeji. Hujambo shemeji?
Jambo.
Rafiki.
Rafiki yangu kipenzi, sisi tuko wazima salama salimi.
Hujambo? Alhamdulillah, tunashukuru.
Haya.
Saumu leo imeenda vizuri na saa hii tumeshafuturu.
Ehe.
Tumekuja kwa kile kikao ambacho tuliongea asubuhi.
Basi ni mzuri sana. Hata mimi tulikuwa tunaongea mawili matatu na mke wangu hapa kuhusu mazingira yetu.
Oh,
Sasa karibuni sana.
Asante shemeji.
tumeshakaribia.
Shemeji, mzee amekuja akasema, amesema hapana, wacha amwite mwenzake mke wangu nasikia. Sasa ndio amefika. Sasa unaweza ianze kastoli ili mke wangu
Aha, shemeji.
Ngoja niwaletee kinywaji alafu ndo tuendelee kuongea.
ajisikizie.
Shemeji.
Sawa.
Sasa nataka kwanza ujue historia yenyewe venye inaenda. Sasa shemeji, mimi nataka nianze hivi. Unajua mimi nilikuja kampata mmeo. Huyu rafiki. Sasa nikamwelezea yale matatizo aliyonikumba mimi juzi. Yaani shemeji, tumekula, tumefuturu vizuri.
Mke wangu kaa hapo wasikize vizuri.
Tumefuturu vizuri shemeji yangu. Mke wangu kaniwekea bembe nikala, nikasema acha nilale. Nikaenda kupumzika. Unaona? Sasa shemeji, kilichonikuta mimi. Yaani nashangaa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani huu, ni kitu gani kimenisibu mimi ndani ya nyumba yangu? Sijaona, sijawahi kuona masekeseke mimi. Yaani nilihama ule mtaa nikaja huu mtaa. Huu mtaa huu unashangaa, kule nililala na raha, lakini huku masekeseke yananikupa mimi shemeji. Yaani kufikia saa 6 kuelekea saa 7. Yaani shemeji nilitejengwa kofi. Jamaa kanitejenga mkofi ule wa ajabu yani.
Mbona mapya?
Na mapya kweli maana anakuambia hata maana anakuambia wale mashetani wamefungwa, lakini shemeji nakuona kimya hapo. Mbona shemeji yangu umekaa kimya?
Mi sijakaa chini shemeji, nafikiria hiyo story.
Ehe.
Acha Mungu, hiyo story shemeji, ile siku imeniogopesha sana mpaka sikulala.
Ha.
Yaani nakwambia shemeji yangu, yaani nakwambia shemeji yangu sio. Niliwekwa kofi nikafikiria nini? Mama watoto.
Kopi haswa?
Kofi shemeji.
Ama kibale, ama kibale.
Mbona hiyo
Hadi mpaka ananiuliza ni wewe, kwani umenipiga ile kofi?
aingia
Nikamwambia mimi sio mimi, ni mume wangu.
Unaona sasa ehe.
Nashangaa.
Fikiria ni mke wangu ndiye aliniwekelea hiyo kofi.
Unasema yani anakupiga kibao, hadi unasema anakuuliza wewe kama umempiga kibao.
Unaona sasa? Sasa nikafikiria mimi ni nani? Ni mke wangu. Tukajitengeneza tena tukalala. Nikashangaa tena ni kofi la kushoto. Mawili.
Itakuwa ni usingizi huo umekupitikia, itakuwa ni ama vipi mke wangu?
Kweli?
Ni usingizi umekupitikia, maana
Mke wangu, ngoja mke wangu.
Ama umeota?
Sijaota shemeji, mke wangu ndo huyu hapa shahidi.
Hadi mpaka nikamwambia tuamke tuswali basi.
Wala, hapo hapo.
ngoja namlipo swali makofi
Unaona sasa?
Tuswali kidogo, makofi hatukuona tena.
ame
Si unaona sasa?
Lakini hapo labda maana tena
Hmm? Hamna kitu wewe naye, mbona unapenda kufikiria vitu vingine?
Sasa shemeji yangu, sasa shemeji yangu nimekuja hapa, nilikuwa natafuta suluhu kwa rafiki yangu.
si kama
Lakini kanieleza tungekuja sote baada ya kufuturu tukae kikao kama family, ndio tutajua kwamba tutasaidiaje. Sasa mimi shemeji nimekuja kwenu ili nipate msaada wenu.
maana mimi sababu niliyosema ukuja rafiki yangu ni kwa kwamba hayo yanatakiwa ustazi, na mimi sina namba ya ustazi, lakini
Sasa mimi niko na shehe mmoja hapa hodari sana wa kusoma vitabu.
mazuri.
Ningetaka kabla hatujaenda kulala kwanza shemeji tumuite, unaona, atusomee.
Ah, ngojeni hiyo mambo ya chai itakuja. Wacha niwatilie angalau uji munywe, alafu ndo tutaenda.
Sasa hapo ndo hapo
Sawa.
Lakini shemeji tungefanya hivi, tumuite kwanza.
ameongea sasa. Angalia hapo kauli hapo ndivyo alivyo sasa.
Mbona nakuwa mbishi huyu?
Hapo ameongea mke wangu ndo uji basi,
Angalia, ngoja nikuandalie
Haya, ni sawa,
wacha afanye maneno.
uji munywe, alafu shehe tutamuita au
wacha enda tuweke chakula.
Haya, sawa basi.
Akuje
Ukimaliza shehe ndo
Haya, sawa sawa.
kabisa. Sasa tutakuwa tunapiga mastori kidogo, tuna
Shemeji, fanya mambo tumuite shekhe akija.
Usiwe na wasiwasi wewe.
kama kawaida bana, afanye mambo yetu yale, sisi tutulize, tunamngojea shehe kama anakuja asome hapa, atakuja asome na kwa rafiki yangu.
Kama kawaida kabisa. Ndio. Haya kusema ukweli nimeshtuka sana. Mimi hata shemeji yako kanishangaa. Mimi hata nifikiria shemeji yako mpaka nisengenga kofi.
Lakini nakwambia rafiki yangu, ingekuwa hicho kibale umetandikwa na mtu wa nje huko, tunamfuata na sisi tukamfuate vibale huko.
Mimi ile kitu imenishangaza. Unaitwa kofi na mtu mwenye kijioni. Sasa hata nikisema nitashikilia kofi, nashikilia kofi mtu mwenye kijioni. Au vipi mke wangu?
Nakwambia hayo ni mazito, nakwambia shemeji yangu, hayo ni mazito. Sisi wenyewe
Mazito kabisa shemeji.
nyumba hii kitambo nimejaribu kukalika, imeshindikana. Mesema hapa mimi kama sikuwa shehe hapa mambo yatanigeukia, nitatembea na vesti mimi jua hii, lakini nimekaa chini, nimesema haiwezekani. Sasa msiwe na wasiwasi, nakwambia shehe atapatikana bana, anakuja kusoma, atakuja kusoma.
Ni kumleta kabisa yani. Kumleta kabisa. Ah, shemeji yangu. Karibu kabisa bwana.
Asante sana, asante sana,
Kinywaji chetu hichi, kinywaji chetu chenyewe.
Karibuni.
asante sana. Aya, mke wangu, mbona wewe huna ama una maana?
Sasa tukinywa kinywaji tukimaliza.
Ami niko sawa, nyinyi kunyweni.
Ah, jamani.
Sasa mbona una wasiwasi?
Sasa shemeji.
Nishaikutilia sumu wewe.
Kwa sumu, jamani, mbona si kwa sumu,
Shemeji. Yameanzaje hayo tena?
Unamchanga?
si kwa sumu, si kwa kunichangaa, nakwambia mke wangu. Sawa basi, mimi naona na kunyanyasa.
Na kinywaji chenyewe kinaleta, yaani kina starehe yake hiki kinywaji.
Ati unaninyanyasa.
Ndio maana naona huyu.
Nakwambia shehe atakuja asome.
Kabisa.
Kunyweni kwanza, maneno ya shehe baadaye.
Sasa rafiki yangu, nafikiri kile tulichokuja nacho hapa,
Kunyweni pole pole.
Sasa rafiki yangu, unasikia ile miembe yenye umekuja hapa ili tutengeneze kuhusu gari ya miembe.
ilikuwa nimekuja kufanya mambo. Nimekumbuka, sijui hata nilikuwa naongelea story gani. Shemeji, unaweza nikumbusha ile story naongelea?
Kwani tulikuwa mnaongelea kuhusu mifugo au?
Ah, nimekumbuka.
Kale kama na mbuzi kako, nimekuambia hata mimi mke wangu pande yangu ni tumeuza na
Yaani umeuza na hata hujaniambia.
sasa kunaondoka makubwa. Angalia, kuna nitanunua mwingine tena.
Kwanza mke wangu,
Umefanya makosa wewe shemeji yangu, mbona hujamwambia mke mwenzangu venye
Hawa nao nanaogopesha. Aya, pesa iko pesa, nakwambia
wewe ni mke wako, mume wangu, shemeji yangu lazima ajue.
rafiki yangu, huku huyu huku huyu, ama nini nataka kunitoka hapa.
ngoja kwanza, hata mimi mke wangu nilimwambia kuna mfugo, kuna kondoo mbili pale nataka kuziuza. Sasa zile kondoo zile mimi nilisukuma kwa shilingi 20,000. Na kwa sasa mimi nilimwambia mke wangu kuhusu wale kondoo wawili na wasukuma. Tulijadiliana nikawauza kondoo wawili shilingi 20,000, si ni hivyo mke wangu?
Sasa
Alafu ni vizuri ikijadiliana na shemeji.
Huyu hapa ananinyanyasa.
Sasa kwa nini wamnyanyasa shemeji?
Ukinizuia unanizuia nini? Mwache niongee bwana.
hata mimi huyu tunayeongea
Mwache niongee.
Mwacha ongea shemeji, sio umefanya makosa huku
Huyu
sasa
mbuzi venye unauza.
ananinyanyasa humu ndani.
Haifai mnyanyasaji.
ananinyanyasa, hata huyu ananinyanyasa huku ndani,
Na ati anafunga na huku ananinyanyasa.
hata mimi
Jamani,
Shemeji
ananinyanyasa.
jamani.
unanichekesha.
Mbona lakini mko huku peke yangu, hata una
Leo unaninyanyasa wewe.
na nitamtandika.
Uongo, uongo.
Hiki kinywaji hiki shemeji umekiandaa yani, pongezi sana mke wangu. Tukienda nyumbani huko nataka uniandalie kinywaji kama hiki.
Ni sawa mume wangu, nitakutengenezea
Sitaki mchezo mimi.
Unaona mazuri ya mke wangu sasa zaidi.
kinywaji.
Kwanza nyinyi mmekunywa hii, kuna wengine amemzalishia huku mpaka hichi kitu changu namuuliza nywele umezitoa ama
Shemeji basi haji. Shemeji yangu hata haji shemeji jamani.
Auji hapo tele.
kunywa kunywa basi kunywa tafadhali.
Awe kunywa. Asante, unajionyesha watu wewe.
Hawa kuna masiara sana. Sasa sisi wache tumalize hiki kinywaji.
Tumetoka mbali sisi, tumetoka mbali.
Rafiki, umetoka mbali kweli. Wache tumalize hiki kinywaji hiki, sisi twende tukajipumzika. Ila kuhusu wale mifugo tutapanga panga, rafiki yangu tutaonana kule.
Jifikeni huko nyumbani, haina shida. Hata mimi huyu
Kuna tajiri kule anahitaji mbuzi, nafikiri yuko na mbuzi.
rafiki yangu, wajua wasiwasi wake venye nimemuuza kambuzi nisiwe mtu mwingine,
Ah, kumbe shemeji jamani, shemeji.
ndio wasiwasi wake, lakini mimi nitabaki kwako, nitaishi kwako, usiwe na wasiwasi, tutazeka sote.
Uji uko tamu sana. Mimi siendi, tunaenda lakini sasa uji. Ah, siwezi acha bwana, uji ni tamu sana.
Yaani nakwambia rafiki yangu yuko na matatizo. Angalia sasa,
Ah, shemeji tunaenda.
Haya, kwa heri.
Ah, sawa sawa.
Haya, mjisikie mko nyumbani.
Sasa mke wangu, kwa nini tena mkuni umalizi? Ah, leta hapa nimalizie bwana. Wewe una haja kubwa. Mimi lazima
Tumeshaingiliwa na kwambia tumeingiliwa.
Hey.
Haya sawa shemeji, kwaheri, tunaenda.
Amechomeka romoni kweli, mwangalie mumewe asija kafa huko.
Ana dansi huku anacheza huku amesha.
Hadi mume wangu, kuna nini tena?
Angalia mchukua asitukuzia hapa huyu.
Mwangalie hataki kesi.
Vaa viatu mume wangu.
Nakwambia yani huyu atakufia hapa huyu. Mchukue uende naye tafadhali.
Ah, kweli
Na
Haya, sawa, tutaonana.
ni sawa sawa.
Haya.
Nakwambia sasa mke wangu utaniwekea uji.
nitakutilia, lakini wewe mambo ya ustadi ya nini?
Ustazi kutoka wapi?
Umeniudhi. Kwani umekuwa sasa mtu wa kuambianga mambo ya ustadi, mambo ya ustadi?
Hapana, ustazi wa wapi? Tulikuwa tunaongelea mambo ya mbuzi hapa. Nasema kuhusu mihela.
Na wewe wacha kufanya kimbelembele.
Kimbelembele cha wapi mke wangu? Mimi nimekuwa kimbelembele. Hebu chukua vikombe peleka huko. Mambo yenyewe ndio haya sasa, tukikaa sana. Mtu wenyewe amesema amepigwa vibaya. Mtu wenyewe hajisikii vizuri. Wacha nikukujie huko, hata maana mimi nimekosa haya mambo, wacha nikukujie huko tujikate. Redio yangu yenyewe nimetuliza kwanza hapa, wakati ya kupumzika huu, ama nitoke nimwangalie rafiki yangu, niende nipige pige round, utaniruhusu?
Enda muangalie, enda mpige piga round, enda kiasi, enda. Si una michepuko siku hizi, tumesema umeuza mbuzi ukawa hutaki kuoa.
Sasa hapo kwa michepuko hapo ndio unaniweka wasiwasi.
Ah, nenda, mi niko tu.
Ni hapo.
Sisi tumefika nyumbani. Sasa wacha tuingie nyumbani tupumzike.
Sawa mume wangu, tuingie basi.
Fungua mlango basi, mke wangu atapiki hujafungua. Ananiambia tuingie nyumbani, atapiki yenyewe hujafungua. Sasa mke wangu, twende basi, twende.
Ndio naingia mume wangu.
Nagoma goma hapa mlangoni kuna nini?
Hakuna.
Ah, nashukuru Mungu leo, alhamdulillah, saumu imeenda sawa. Mambo yako fiti mke wangu. Haya mke wangu. Sasa mimi leo kwanza, kabla hatujalala tuswali kwanza nini?
Tumwombe Mungu.
Suna.
Suna tumwombe Mungu.
Nikisema su nasema suna su.
Suna.
Suna. Hili nashukuru tumeenda kwa rafiki yangu tukanywa uji. Ule uji mimi umenibamba sana kusema ukweli yani. Mimi ninatamani sana unipikie uji kama huo hapa nyumbani.
Ni sawa mume wangu, usijali ndio nitakupikia. Alafu mume wangu nimesahau kitu kimoja. Hivi zile pesa za kondoo zile 20,000 umesema umeuza kondoo ziko wapi?
Nini? Eti kondoo?
Kondoo si huko wakati yenye tumeenda umesema kuwa umeuza kondoo.
Kwani mke wangu sisi tuna kondoo sisi?
20,000 ziko wapi basi? Ndio na hii ndio nashangaa sasa hizo pesa zenye umesema umeuza kondoo 20,000, sasa hizo pesa ziko wapi? Nakuuliza mume wangu. Ndio nashangaa sasa mume wangu umesema ehe, niambie sasa shida ni nini?
Ndio sasa napata picha saa hii mke wangu. Kwani sisi kule, ngoja kwanza. Kwani sisi kule tuliendea kondoo ama tulienda kusuluhisha hili swala la kupigwa mikofi mimi hapa?
Ndio nashangaa sasa mume wangu, tulipoenda huku mada imegeuka, mnaongea vitu ambavyo hata sielewi, mnasema mmeuza makondoo, sijui mambuzi, sijui shida iko wapi mume wangu.
Sasa mke wangu hapa kuna shida hapa. Mimi sielewi.
Naona mume wangu kwa kuna shida.
Yaani
Najua hapa mahali yenye tumekaa huko shida yenye imetokea, najua yule mtu mwenye amekupiga kofi leo ataingia kichwani. Ndio naogopa mume wangu
mke wangu mimi nashangaa. Yaani tumeenda mada nyingine tumeongelea kondoo.
kuhusu kondoo.
Mimi nashangaa niko na kondoo wapi? Hata unaniuliza 20,000, haya 20,000 za makondoo zimetoka wapi?
Hapo kuna shida mume wangu, hapo kuna shida mume wangu.
Sasa mke wangu mimi ile kitu nitafanya juu chini, juu chini.
Chini.
Kesho nitampata ustadhi pale aeke mhadhara, tuweke mhadhara.
Sawa mume wangu.
No. Kwa sababu mke wangu mimi hili swala hili linachanganya akili, kupigwa mikofi hapa na mtu mwenye simuoni. Mimi hata kuna wakati nilifikiria ni wewe ama mke wangu alikuwa na utakweli.
Sio mimi mume wangu, sijui mume wangu, labda itakuwa unaota mume wangu.
Ah, mke wangu leo una support na mimi kabisa, mbao umenichapa kabisa kwa shavu. Mbao.
Basi mume wangu itakuwa nani huyo mwenye amekupiga ubao?
Wacha tutakuja kumjua tu mke wangu. Saa hii wacha tupumzike kwanza tulale, baadaye kesho ikifika hiyo ikifika muda mimi nitaonana na ule sheikh.
Sio kulala saa hii mume wangu, ni kuswali kwanza ndio tulale.
Ehe. Oh, kwanza hata nimesahau.
Sasa
Wewe ndio maana hivyo vitu vinakutokea, sababu ukumbuki swala mume wangu.
si hivyo mke wangu naye. Hapana, si hivyo.
Ehe, ni vipi?
Mimi kuswali lazima, yani lazima tuswali mke wangu.
Mbona sasa umesahau? Umesema tulale.
Ah, sasa tufanye hivi, twende tutoke nje tuchukue maji tutawali, tumalize tuingie, tuswali suna tulale.
Ehe, ehe. Ah, sawa mume wangu basi.
Sawa. Ah, sawa, andaa maji kidogo tuswali, tukimaliza tujipumzishe mke wangu.
Mhm.
Kesho mimi niko na kibarua kizito sana huko. Hata natakikana mimi leo niamke, alafu kwanza leo daku niamshe mapema saa 9.
Ni sawa mume wangu. Ehe.
Usisubiri wale watu wa vingoma. Mimi wale watu wa vingoma mimi wakianza kuvipiga vile vingoma vyao vile, mimi ndo napata usingizi mtamu sana wa kupepewa pepewa.
Ah, ni sawa mume wangu, nitakuamsha mapema leo.
Sasa leo wewe niamshe mapema, mapema. Ni kama saa 8 saa 6 hapo.
Mhm.
Twende huko tukatawadhi bana mama watoto, unajua saa hii dunia imebadilika sana.
Sawa.
Tutawadhi tu nini tu sorry tulale. Alafu usisahau kuniamsha daku. Wewe unapenda sana kulala kama penda sana kulalala wewe.
Mfungie mwalevu huyo. Mwalevu. Aye. Aye, mke wangu. Mke wangu.
Karibu,
Haya.
karibu sana.
Asante sana kwa kunikarimu kwako. Ah. Yaani nimesema wacha niende nipige mpira, nikapiga mpira, nikapiga mpira. Ah. Mwili yote umechoka.
Pole.
He. Kwanza tena huyu nani?
Ah, huyu ni yule kijana anatuleteanga maji.
Oh, yule kijana analeta yale maji ya Kilimanjaro. Sasa amepatikanaje kulala hapa ama kwangu ndio Kilimanjaro?
Hapana, amekula futari, ametoka ndo akalala.
Amekula futari kwangu hapa. Mimi bila kujua hapa.
Sasa kwani kuna shida mume wangu mtu akija kula hapa?
Yaani huyu mtu kwanza mimi nakwambia, eh? Mimi nimesema mke wangu mimi sije kuja kukula futari. Nikikuja hapa basi kama wanaume tunaenda naye. Nakuja watu wenye sijui umemkulisha mtu wenyewe karibu kilo 3 kalala kazimia ama kazimia.
Hapana.
Umemgusa anafanya kazi lakini
Yuko sawa? Si amekula tu saa hizi ndo amelala.
labda yuko na plani yake huyu.
Ndani gani tena?
Tafadhali mwambie sasa ni muda wa kwenda, si amepumzika muda mrefu bana.
Leo muamshe.
Ha, mimi mwamuse serikali wakikuja kishika fingerprint labda ameshaenda.
Hey. Kwa hiyo mimi nishikwe?
Wezi mimi si nitaenda kukutoa.
Mwanaume mbaya wewe.
Si kuwa ni mubaya ule wakaribisha.
Amka ukarudi nyumbani.
We mzee unaguswa banamuka.
Amka.
Si unaguswa magoti. Hataki au?
Amka.
Hey. Akiondoka hapo wengine wako na mitabia ya kushika watu.
Hawezi.
Lakini akikugusa teke huko kwa machupa.
Sasa huyo ana shida, usimwamzoee mwenyewe unamjua, kwani ni mtu mjui?
Ninamjua, lakini mazingira ya kulala hapa siyajui.
Hebu muinue tumuinue.
Munue wapi? Mimi mikono yangu niinue watu wa kubeba maji.
Mwanaume mbaya wewe.
Ubaya wangu huu ndio unaoona leo.
Tumuinue.
Wewe baba wewe. Wewe.
Taratibu usije ukamuumiza.
Ah, basi shughulika mwenyewe basi. Mimi namwamusha wewe una acha niangalie.
Amka.
Hakikisha kaenda huyu.
Amka usiniletee shida mimi, amka.
Mama si unaamusha tafadhali. Futari yenyewe umekula hapa ukazidisha kipimo.
Basi basi kimetosha.
Haya basi.
Kesi ya chakula tena, amka.
Ama kakako, maana nikiwa naingia sana unanikaza kaza. Haya, chukua vyombo viatu. Huyu hakikisha katoka hii nyumba huyu. Anaweza kujificha kama hali hapo tumtafute ushindikane.
Kazi imetosha ama si ameenda?
Kutosha wapi mke wangu?
Sasa bora tutafutiana sababu.
Kwanza Hiyo yametosha. Umemjibu mara ngapi? Maana kila nikikazana kukwambia yametosha, umemjibu mara ngapi?
Hapo sasa kutafutiana tu sababu.
Uji huyo mtu wako huyo huyu chula kamaliza uji ama
Sikupika leo.
Huku wewe hukupika uji? Aliyokwambia nani kaili kupika uji? Na
Nimeandikwa kazi ya kupika uji kila siku.
Hujaandikwa kazi, lakini si nimekuoa. Sasa nakwambia mimi najipumzisha huku. Wewe leo kama hukupika uji,
Mimi sipiki uji mimi.
Utaamuka usiku wa manane, sasa utapiga chai. Nasema wacha ni mambo mazingira ya nyumbani yenyewe ni hawa, wacha nijipumzishe hapa. Mama sikufuatilii sana mimi. Sasa ina maana huu mtungi hapo umekaa tu ovyo, hauna chai, hauna yani huyu mke wangu na ukiniweka kigugumizi leo nitakukutanga mangumi. Mimi nakwambia kabisa kukutumani kingi kingi, yani tatizo nikisema nikutandike hasira yote kwa inapotea. Sijui shida ni wapi, ama ni huluma nyingi niliyokuwa nazo. Maana mimi huluma ilikuwa nyanyangu ananiambia usikunywe sana madafu, anasema usikunywe sana madafu, usikunywe sana madafu.
Sasa unatetesha nani? Uji tu.
Sikuteteshi, ndio nakwambia mke wangu. Haya basi, yaita mzuri wangu kuja na huku mbele. He, mama wangu, yani nikikukosea tu kwanza, sikukosea, umeleta chula hapa kalala hapo, mashahidi macho yangu nimemshuhudia, mbona sikukasirika? Kukutandika tu na maneno, shukuru Mungu. Kuna wengine wanaweka zingumi vibale.
Mkotu. Jaribu
Sasa sema jaribu ni sawa, ndio shida sasa ya kuwa msichana mzazi wake jeshi ni hayo.
ndio utaona.
Kuja na huku mbele malikia, utakuja huku basi, kuja na ama nikuchukulia kibati saa hii kile chenye natandika mbuzi.
Nani?
Sasa mke wangu, najaribu kukubembeleza imeshindikana. Ukiangalia tena, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatutakiwi kuwa hivyo kabisa. Huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa baraka.
Haya, ishe basi, nisamehe mwanangu.
Yaani saa mimi najua kabisa si ni tabia yako, nashangaa.
Haitarudia tena.
Sasa usirudie tafadhali, najua mke wangu uko ni tabia mzuri.
Haya, ni sawa.
Ni sawa sawa, basi mimi nataka nitoke kwanza.
Haya, ni sawa.
Ama sawa, wacha nitulie, usiseme kwa huyu mume wangu ameingia za.
Aenda tu, haina shida.
Hapana, esi niende nijilaze ama niende, maana kuna mihela yangu kidogo niangalie hapo mji kati.
Enda. Twende chukua.
Ah, ni sawa, wacha niende mara moja tu, chula nisimuone tena ndani.
Hawezi kuja.
Ah, ni sawa sawa, msikivu wangu.
Aenda salama.
Ah, salama kwangu pia.
Ah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ramadhani imefika kuisha jamani. Leo Mwenyezi Mungu ameshanisamehe madhambi zangu. Haitakuchanganya. Inshallah nitaamka ni swali tahajjud. Sio kuswali tarawih. Allahumma Kidogo shetani atanichukua, siwezi taswali tahajjud. Nikatawadhi niwahi tahajjud. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Maji baridi jamani. Wallahi jamani, kupata pepo ya Mungu ni ngumu sana. Bismillah. Alhamdulillah. Allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min at-tatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Alhamdulillah rabbil alamin. Nikatunguzi. Moto sana. Allahu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.